On the other side, Refresh pia ikapata nafasi ya kumtafuta Lulu Diva, Diva, sexy Divana, na kupiga naye story kuhusiana na what's trending right now kati yake yeye na Wema Sepetu. Urafiki wao umeonekana uko very strong sasa hivi na wana ukaribu wa hali ya juu, na hivyo kuna stories zinaendelea hapa kati kwamba anaweza akawa ndo chanzo ya kuvunjika kwa urafiki kati ya Wema Sepetu pamoja na Aunty Ezekiel.
Sawa, ni kati ya wasanii ambao wanapanga nyumba za kifahari, milioni za fedha wanazilipia huko. Hatujali kwa sababu wewe ni diva, hatuna tatizo na wewe. Ila tuna tatizo na wewe pale ambapo unahusishwa kwenye kugombanisha watu. Bwana, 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 bwana. Kimetokea nini tena ukagombanisha mashoga zako hapa tani sasa hivi?
Shoga zangu. What? Shoga yangu yupi na yupi?
Inaonekana upendi kabisa Wema Sepetu ukiwa karibu na anti.
Oh, wow. Excuse me jamani. Sihusiki na hivyo vitu. Sijui. Yaani sijui, yaani kwanza I'm so surprised kwa sababu urafiki wangu mimi na Wema haujalishi mimi nikiwa na marafiki wangu wangapi. Cause me Wema ni rafiki yangu, lakini at the same time pia nina marafiki zangu wengine. Na yeye pia ni rafiki yake mimi, lakini ana marafiki zake wengine. Sijawahi. Then auntie pia ni mshikaji, japokuwa mimi na auntie hatujakuwa karibu sana. Kwa hiyo naanzaje kumwambia usiwe karibu na hivi? Yeye mtu mzima, sio mtoto Wema, ana akili, si ndio? Hasa mimi nawezaje kumwambia usiongee na auntie, usiongee na nani? Hizo ni uvumishi na uchonganishi, which is not good. Yeah.
Hii imekuja baada ya watu kuona ukaribu wako umenona zaidi kwa Wema, na Wema alikuwa ni shoga wa anti, watu wakasema anti kamba yake imekatika kwa ajili ya Lulu Diva.
Hivyo ni vitu vyao personal, mimi havinihusu. Yaani hata kama wakiwa wanaongea wasiongee hivyo, ni vitu vyao personal. Hata Wema aje siku aongei na mimi, afu mimi nikawa naongea na auntie, sidhani kama ni kitu kibaya. Sidhani, kwa sababu wote tuko kwenye tasnia, afu wote ni watu ambao tukikutana tunaongea vizuri, wote tumekutana na watu ambao tuna upendo. Kwa hiyo mi sidhani, yani sioni kwanza ni vitu ambavyo kwanza ni vya kitoto ambavyo haviingia akilini, ni vya kijinga. I don't think hata nafaa kuongelea. Yeah.
Unaambia nini watu ambao wanakuja nayo mitazamo? Watu wameacha mambo ya msingi ambayo pengine kwa taifa ilikuwa ni jambo la muhimu sana kuzungumza, kama masuala ya superhuman na vitu vingine kama hivyo. Wanatotea mafaili bwana. Kidudu mtu kimeingia pale. Lulu Diva kuchonganisha watu.
No, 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 huwezi kumwambia mtu chochote. Mtu ana haki ya kuongea chochote kwa sababu mdomo ni wake, halipii vati, afanye nini? Kwa hiyo anayeongea aongee. Mimi ndio najua ukweli. So na wewe unayesikiliza, if you don't have a time, unahisi una muda, una kazi, unaweza ukaamini. Lakini mimi ninachoamini ukweli ni uko hivi na hauwezi kuwa hivi kama wanavyosema wao. So yeah, I don't care.
Na hutaki kabisa kuhusishwa hapo.
Na sitaki. I have a lot to do. Yani nina vitu vingi vya kufanya kuliko kuhusishwa kwenye vitu ambavyo havi make sense. Yeah.
Ongea na wenye mitandao ya Instagram huko ambao wao wameona title hiyo inafaa kwao wapate followers wengi zaidi.
Waendelee kutafuta followers. Maybe inaweza kuwasaidia mbeleni. Yeah.
Alright, tukiachana na hilo, few years back kwenye interviews Lulu Diva alikuwa quoted akizungumza kuhusiana na yeye kumiliki nyumba, na kwamba stories zilizokuwa zinaendelea, ile nyumba alinunuliwa na sugar daddy wake, lakini right now inasemekana kwamba hayupo tena na ile sugar daddy, kwa hivyo hayupo tena na ile nyumba.
Bwana, majirani zako wametupa taarifa umehama kwenye ule mjengo ambao tulikuwa tunafahamu ni wa kwako.
Yeah.
Na taarifa naambia kwamba ulipanga tu. Hizi zikoje?
Yeah, nimehama na nimehamia sehemu nyingine. Yeah.
Taarifa mwanzo zilikuja ni kwamba nyumba yako unaimiliki mwenyewe na ulinunuliwa na mzee daddy daddy. Hii imekuwa tofauti sasa.
Daddy, daddy, sijafanywa chochote na daddy, daddy. Sasa umeanza. Umeanza, unaga yani wewe unaga maongezi mazuri. Ehe.
Kwa hilo likoje lakini tuna confirm hapo kwamba tulipanga sio ya kwetu.
Yeah.
Tofauti na watu walivyokuwa wanadhania.
Yeah. Nilipanga tu. Yeah.
Unadhani kwa nini inakuja hivyo watu wanakuwa na mitazamo au walifikia point ya kuona mjengo wako wakaanza kutokwa na maneno baada ya kuona umehama? Alipanga sio kwake, wasanii watu wa kujibebesha.
Unadhani kwa nini watu wamekuwa na mitazamo hiyo?
No, I think sometimes hata sisi wenyewe tunatengeneza bad attention kwa watu, au saa zingine watu wanakuwa na mawazo zaidi, wakikuona sehemu fulani ni umekaa kwa muda mrefu wanahisi ni kwako, labda hujasema. Labda niseme tu msanii ni binadamu kama binadamu mwingine. Unaweza ukachoka mahala ukaenda ukaa sehemu nyingine. The same thing kwangu. Nimekaa pale like 3 years, 2 years. Kwa nimechoka, nyumba nimeona ni ndogo, nimeenda kuhamia nyumba nyingine. Yeah.
Na nyumba nyingine umepanga ule mjengo wako wa Bunju hujaumaliza bado.
Bado namalizia. Bado vitu vidogo vidogo. Yeah.
Nataka utuambie kitu ambacho hatukijui kutoka kwako leo kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, ukiwa ndani na boyfriend wako, kitu ambacho hatukijui, kitu gani?
Yaani nakuwa mpumbavu kabisa, nakuwa mjinga mwehu mwenda azimu kabisa.
Ukiwa na mzee ndani,
Kabisa.
kwenye wakati gani hapo?
Si ni wakati wa tendo? Umeanza. Unaniulizaga maswali yako, mwisho wa siku tunagombana. Sitaki.
Akili zinapoteaga pale.
Unajua tena yani unaweza ukaita maji vitu vikaa havieleweki. Maneno yana hivyo yanagongana. You know me na I'm sexy as my name. So ni hivyo, lakini vitu vingine vifanye hivyo private kwa sababu ni vitu vyangu private, lakini everything ambacho kinahusiana na hasa nikiwa na mtu ambaye nampenda namfeel hivyo, lakini ubaya zaidi ni kwamba na muda mrefu kidogo sijajihusisha na hivyo vitu.
Unasema kwichi kwichi,
Yeah. Yeah, I'm single.
unasema
Yes.
bwana we,
Yeah. Nimeamua kujipa nafasi kidogo na muda. Maybe nitafakari. Yeah.
aliopita ametuumiza, sio?
No. I don't take things serious, yani kuchukulia vitu serious hivyo, kucatch feelings. No. Kuumizwa kupo kwa kawaida. Labda mimi ndo nimezingua. Yeah. Kwa I need to take time kujua ni nini natakiwa kufanya. Yeah.
Ila tusichokijua ni kwamba mayowe yanakuwaga mengi sana ukiwaga ndani na mzee baba. Atayekuja huko ajipange na wewe mayowe.
Wewe uliyaona wapi? Au uliyasikia wapi? Mbona mbea? Mimi sijuagi hivyo vitu.
Umemaliza mzee baba? Au unatamani niendelee kuongea na diva diva? Bwana unafurahi, unaona raha. Saluti sana, hongera. Naona mambo yako yamekuwa sio mabaya bwana. Mambo yake sio mabaya, tusije tukapigwa hapa. Muda wetu umeshaisha. Hatari. Tena kuja kudanga Serena.
Wewe sijawahi kudanga, sijawahi kudanga tena, wewe na wenzako mkome. Sijawahi kudanga, sina danga, sina sababu ya kuwa na danga. Upo? Muone kwanza natambaa. Siku nyingine.
Eti madanga ya kizungu ndo anatoa hela tena dolari.
Kwani nyinyi mnafanyaga kazi ni simu mbandue huyu?
Refresh.